Ni baadhi ya mambo ambayo yanaangaliwa na jaji wetu, na umeona jaji mwenyewe amevaa kabuti jeusi, hakuna kucheka na mtu, anacheka na mauti. Endelea Kihoro.
Shukran sana Kauleni. Nitaanza na taarifa. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za matukio kwa ufupi. Hii ni Radio 47 station inayokuwa kwa kasi zaidi. Mimi ni Daniel Kihoro. Msajili mkuu wa mahakama nchini Anna Atieno Amadi amejipata katika sakata ya dhahabu hewa. Mahakama Kuu iliamuru akaunti za benki za Amadi na mwanawe Brian Ochieng Amadi kufungwa baada ya wawili hao kushtakiwa na kampuni moja ya Dubai, Bruton Gold Trading. Kampuni hiyo inadai kwamba Amadi, mwanawe na watu wengine wawili wa kampuni ya Amadi Associated Advocate walilaghai shilingi milioni 89 kwa kukosa kuwasilisha dhahabu licha ya kulipwa. Hayo tu ndio yamekuwa baadhi ya taarifa zetu kwa ufupi. Ungana naye Beatrice Maganga hapo mida ya saa 4 kwenye taarifa kwa kina. Mimi ni Daniel Kihoro, kuwa na siku njema, kwa heri.
Good job. Good job Kihoro.
Asante, asante sana.
I'm impressed.
Na labda tu kabla niondoke, Hassan, ungeniruhusu tu niweze kuwasalimu watu wawili ambao wananisikiza. Kunaye Ben Mridhi kutoka chuo kikuu cha Egerton, najua sasa hivi ananisikiza, na kunaye mhadhiri wangu ambaye anafahamika kama Daktari Hilary Masaya Chakava pia ananisikiza, babangu na mamangu ananisikiza. Pia tunaye hapa hivi kwenye kampuni ya Cape Media tunaye mkuu katika kitengo cha operesheni ambaye anafahamika kama Bwana Mbugwa. Kuna Geoffrey Mung'ao ambaye ni mkuu katika kitengo cha radio. Kunaye Kazungu ambaye ni mkubwa katika kitengo cha news, na marafiki wangu wote ambao wanasikiza siku ya leo, ninawashukuru sana hapa ndani ya Radio 47, wanasema hapa ndipo.
Good job.
Yeah.
Ah, jamani nimefurahi. Haya.